Nyingi.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja atajua hatima ya kuondolewa madarakani Jumatano wiki hii, wakati wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Nairobi watatarajiwa kuwasilisha mswada huo bungeni. Hii ni baada ya wawakilishi wadi takriban 90 kutia saini kuunga mkono mswada wa kumbandua mamlakani. Wawakilishi wadi hao wamemkosoa Sakaja kwa kutojibu mawasiliano yao na kutozingatia miradi ya maendeleo katika kaunti. Winfrey Owino na taarifa hiyo kwa kina.
Ilianza kama gumzo tu mtandaoni, lakini likakengeuka na kuwa hali halisi baada ya wawakilishi wadi hapa jijini Nairobi walipojitokeza mbele ya wanahabari Jumatatu asubuhi kufuatia mkutano uliodumu kwa saa kadhaa. Jambo kuu katika ajenda yao lilikuwa kutangaza kuanzishwa kwa mchakato wa kumwondoa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja baada ya baadhi ya wawakilishi wadi kutia saini kuunga mkono pendekezo la kumwondoa Sakaja mamlakani.
We have enough signatures. We passed the threshold in the fifth minute of collection of signatures. We already had the minimum required 42. We want to ensure that we are not going to take the motion with 42. We are going to take the motion with 100 signatures.
100. We've had an executive that is unresponsive. When you do letters, no response is coming from the executive side. When we allocate budget for bursary, again, the same budget is not realized. When we approve budget for infrastructure, again, the roads are not done. When we allocate money for WDF or WDP, again, contractors are not being paid.
Wametaja ufisadi, matumizi mabaya ya fedha za umma na kushindwa kutimiza ahadi alizowapa wakazi wa Nairobi kama baadhi ya sababu kuu za kumwondoa. Licha ya wawakilishi wadi kupinga madai ya kuwepo kwa watu wanaisukuma ajenda hiyo, duru za kuaminika zimebaini kuwa viongozi wa bunge la kaunti ya Nairobi, gavana pamoja na mwanasiasa mashuhuri nchini wamefanya mkutano leo alasiri hapa jijini na kujadili jinsi ya kumwokoa Sakaja. Wawakilishi wadi walitangaza mipango ya kuwasilisha rasmi mswada huo wiki hii pindi tu watakapopata mwelekeo wa spika. Ingawa nia ya kumwondoa Sakaja inaweza kuwa halali, katika siku za hivi karibuni miswada ya kuwabandua magavana imekuwa ikitumika kwa njia isiyofaa na badala yake kusababisha ushawishi wa kisiasa na kutokuwepo kwa utulivu katika ngazi za kaunti. Winfrey Owino, KTN.